Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Carolina Mogore. Kumbuka kuwa unaweza kufuatilia habari hizi kupitia Tandao Extra app ambayo ni rahisi sana kuipata kwenye simu yako. Nenda tu kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download mtazamaji, na utakuwa unapata vipindi vyako vyote unavyovienzi vya runinga ya Tandao. Rais William Ruto ameongoza hafla ya uzinduzi wa jiji jipya la Eldoret hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwa sasa Kenya ina majiji matano. Alipokuwa mamlakani, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alizindua jiji la Nakuru Desemba mwaka 2021. Mwandishi wetu Felix Wanjala na habari hiyo kwa kina.
I, Kipchirchir William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Kenya's Defense Forces, do hereby ordain, declare, and direct that the municipality of Eldoret has been conferred with city status.
Rais William Ruto amepandisha hadhi mji wa Eldoret unaopatikana katika kaunti ya Uasin Gishu kuwa jiji. Viongozi wakuu ndani ya serikali walihudhuria hafla hiyo. Kiongozi wa taifa alianza kwa kuelezea historia fupi ya maisha yake ya awali katika jiji hilo.
At a very personal level, I am a very proud person today that this city that I grew up around, and I have two occasions that are firmly ingrained in my mind. The first is when I came in 1981, January, to Wareng High School. And my father, Daniel Kipruto Kirongozi Samoei, bought for me a pair of shoes in the streets of Eldoret.
Rais Ruto amewapongeza wadau mbalimbali wakiwemo wakulima, wanariadha pamoja na wafanyabiashara kwa mchango wao mkubwa uliofanikisha ukuaji wa jiji hilo.
After immense hard work, commitment, drive by farmers, by business people, by sportsmen and women who have contributed significantly to the growth of this city. And today we celebrate the city of Eldoret.
Eldoret sasa ni jiji la pili katika eneo la Bonde la Ufa baada ya jiji la Nakuru lililopandishwa hadhi na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mnamo Disemba mosi mwaka 2021. Majiji ya hapo awali ni jiji kuu la Nairobi lenye idadi kubwa ya watu na afisi mbalimbali za kimataifa. Hapa ndipo kuna ikulu kuu ya rais, jiji la Mombasa linalopatikana kwenye pwani ya Kenya na jiji la Kisumu linalopatikana huko Nyanza. Kwa ujumla, Kenya ina majiji matano. Wakenya sasa wana matarajio kwamba umuhimu wa majiji haya yatawezesha ukuaji wa uchumi, urahisishaji wa huduma muhimu nchini, miongoni mwa masuala mengine. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.